Ngapi na wake zenu? Nataja haraka haraka. Eh? Mnapenda muwe mnaenda raundi ngapi? Ukiwa kitandani, mnapenda muwe mnaenda raundi ngapi? Bila muda, yaani nataka tu raundi kwanza. Akina mama wanawashinda kushauri.
Kwa usiku moja, sio wanasema.
Ile mara moja mmekutana, unapenda wewe, ungependa iwe na raundi ngapi?
Haya, mara raundi tatu.
Tatu, andika hapo. Mwingine? Nani? Nimesikia nne, andika hapo. Mwingine?
Saba.
Andika. Inawezekana tu. Mwingine? Eh?
Itategemea
Hiyo hiyo unaotegemea ndio useme.
na kulingana na mwili yako
Ehe. Wewe sasa ungependa.
vile kama vile, yani umejaza mwili yako inategemea na hiyo utaenda
Ehe. Sawa. Ndio wewe sasa, yani wewe, yani ungependa wewe unakwenda ngapi? Wewe ungependa wewe unakwenda ngapi?
Si tatu tu.
Tatu. Mwingine? Mwingine? Ah, useme imetosha. Wangapi wangependa saba?
Wewe una live stream?
Tuanze saba.
Ah.
Wangapi wangependa saba? Mzee huyo ameshaweka moja hapo. Wangapi wangependa sita? Wangapi wangependa tano? Na mmetaja tano, mbona hata mmoja hakuna?
Tano haikutajwa.
Wangapi wangependa nne? Nyosha mikono. 1 2 3 4 5 6. Wangapi wangependa tatu?
Hata ndio
Haya, nyosha tu mikono.
Anaenda mara ngapi?
Tena raundi tatu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 16. Wangapi wangependa mbili? Mbili tu inatosha. Moja, mbili, tatu. Mwinjilisti, nataka usome Biblia sana tu. Haya, wangapi wangependa moja tu hapo? Moja tu, baba, andika hapo baba.
Umeshika 25.
Mwingine mbili, tatu. Andika tatu. Umeshaandika eh? Haya, sawa. La pili, tutakuwa na maswali matatu ya kujadili na vipengele fulani vya magonjwa ya wanaume yanauza. La pili, unadhani ni kwa nini wanawake wetu hawana hisia na sisi? Inatokea mmekaa hapo wiki, mama tu hataki tu, kichokoza chokoza kidogo amekupiga, au unakuta mmelala kageukia kule, sasa inabidi wewe ugeukie. Wiki mbili, mwezi, hana hisia na wewe. Unadhani ni kwa nini? Nini ni sababu? Nataka mtaje sababu 10, mnaziandika hapo. Sawa? Nitakuwa nataja moja moja, alafu mtumishi anaandika. Moja moja, mtumishi anaandika. Unadhani ni kwa nini wanawake wetu hawana hisia na sisi? Sawa sawa? Haya, mtaandika hapo. Umeandika swali? Weka point kama 10 hivi. Swali la pili.
Hata nikija utoe ingine hapo.
Hamna shida. Swali la pili. Yaani mimi nitawaacha mtakuwa mnajadili, mimi naondoka zangu. Swali la pili litakuwa na pointi ngapi? 5. La kwanza lile pointi ngapi? 10. La pili pointi 5. Unadhani ni kwa nini pamoja na kwamba huwa mnakutana lakini hamuwafikishi wake zenu kileleni? Unadhani ni kwa nini? Kwa nini wake zenu hawaridhiki? Nipe pointi ngapi? 5. Alafu nitazichukua, najua nitakavyoenda nazo. Swali la pili umeandika vizuri? Eh. Haya. Wanaume tunasumbuka sana na tezi dume. Uongo, uongo si uongo. Tezi dume tunaisikia? Tunaifahamu tezi dume? Ah, prostate.
Cancer.
Eh?
Mm.
Prostate. Wanaume wengi wana shida ya prostate. Sawa? Ningetamani kama ningepata muda niweke sawa. Kutoka hapo mambo yawe sawa sawa. Wanaume wengi pia wana shida ya vidonda vya tumbo. Niwape siri.
Vidonda vya tumbo, mwanaume ukipata vidonda vya tumbo haviachi tumbo, basi tumbo hili la chakula pamoja na via vya uzazi vimebebwa na mfupa mmoja unaitwa pelvis. Uko hapa, uko unatembeza, uko na V hivi. Hapa katikati ndio kuna tumbo, alafu pia chini kuna via vya nini? Vya uzazi. Sasa humu pia kuna nerves, mishipa ya fahamu. Unapokuwa na vidonda vya tumbo, mishipa ya fahamu inaingiana na mishipa ya fahamu ya tumbo pamoja na via vya uzazi. Kwa sababu hiyo, kuna wakati ile mishipa ina seize, unakuta unakosa hamu kabisa ya tendo la ndoa. You see? So ningetamani pia ni wagusie hiyo iishe kabisa katika ndoa zenu. Sawa sawa? Haya. Na mambo mengine ya kiume ambayo mtayasema, niko radhi kuwasaidia mtayasema. Ila mimi hayo mawili nimeona ni ya muhimu sana kuyajua. Na muda ukiruhusu, hii kitu ningependa iishe kwa wale ambao hawapendi, si ndivyo? Au mzee unapenda nini?
Na kipala.
Eh?
Na kipala.
Na kipara yeye inawezekana. Issue ni muda sasa. Ukiruhusu muda is okay. Usiporuhusu tutaona Mungu atakapoturuhusu. Sawa sawa?
Sawa.
Karibuni kwa mjadala.